Inakuwa vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana hapa kwa Nicole. Baada ya Nicole bwana kuwa amefanya interview na kutaja sifa za mwanaume ambaye anataka kuwa naye katika mahusiano. Sifa za mwanaume ambaye anatamani au anataka kuwa naye katika mahusiano, kitu ambacho kiukweli kimeweza kuibua comment za watu nyingi haswa, na mimi nikaona si mbaya nikikusogezea mwanafamilia wa Together Online uweze kuona maji mambo tu vijimambo mambo ambavyo vinatokea huko kwenye mitandao ya kijamii. So Nicole yeye ameweza kutaja sifa hizi, tumsikilize hapa.
Mwanaume mweusi mrefu, ana kijikazi chake, ana sei, ana kauli. Nicole, njoo hapa, kaa hapo mke wangu. Ya sio yule na ni, yani mimi ndio nianze kufoka wewe, njoo basi baby. No, mwanaume mrefu mweusi awe ana sei, ana kauli, animudu yani, hapo sawa. Mwanaume mweusi mrefu ana kijikazi chake, ana sei, ana kauli. Nicole, njoo hapa, kaa hapo mke wangu. Ya sio yule na ni, yani mimi ndio nianze kufoka wewe, njoo basi baby. No, mwanaume mrefu mweusi awe ana sei, ana kauli, animudu yani, hapo sawa.
So baada ya kuwa amesema hivyo, komenti za watu hapa zimekuwa ni nyingi kweli kweli, ambapo huyu hapa anasema kwamba kila mdada ukimuuliza anataka mwanaume mweusi, kwani weupe wana nini? Huyu akaja akasema kwamba hii ni alternative ya kujiseli kijanja. Huyu akaja akasema hapo kwenye kijikazi anakijua kijikazi kweli huyo, kwa sababu kwamba mweusi mrefu anitandike hapo sawasawa, nikienda kwamba nikienda nikianzisha apigane kweli kweli. Wanaume wa Dar es Salaam mwanaume mwenzie anamtishia, utasikia baby tuondoke, mimi vita sitaki. Ukichelewa kashakimbia, unamkuta nje ana hema kama mbuzi mzazi. Huyu mwingine pia akaja akasema kwamba da, wadada wanataka wanaume weusi, hata mimi napenda wanaume weusi wa moto tam kitandani balaa. Mwingine pia akaja akasema mbona Amina. Huyu akaja akasema kwamba hivyo viganja mbona vikubwa kama vya wacheza mieleka. Mwingine pia akaja akasema kwamba wanapatikana wapi hao? Mimi mwenyewe nawataka. Huyu akaja mwingine akaja akasema kwamba du, anasema kwamba dadako kashiba au kavimbiwa. Huyu akaja akasema mwanaume pekee anayemfaa Nicole Jobri ni bwana mmoja anaitwa I am Brand Tanzania. Anasema kwamba ni mkibisha niko pale, okay. Ya mwingine pia akaja akasema kwamba huyu hata 3,000 hana huyu. Eti huyu hata 3,000 hana. Mwingine pia akaja akasemaje huyu? Mwingine pia akaja akasema kwamba wanaume warefu weusi wenye kazi na kauli tujuane. Akaja akasema sapoti sasa posti ile meme ya black men are sexy akiwa amebeba katoto chake. Mwingine pia akaja akasema kwamba niko hapa faa mchezo ni. Mwingine hapa akaja akasema kwamba bado tu hajapata mwanaume umri huo, kwa sababu kwamba kumbe wanaume weusi tuna thamani kubwa hapa mjini, dada zao wanazijua sifa zetu. Mwingine pia akaja akasemaje huyo? Mwingine pia akaja akasema kwamba kilichoshikiliwa ni hicho cha kauli, na huwezi kuwa na kauli kama huna hela, ndugu zangu, na hata ukiwa na hela kuwa wake pisi sio hii gari ya mchanga, na hata ukiwa na hela kuwa wake peace sio hii gari ya mchanga. Sijui maana gani hapa, kwa sababu kwamba wewe ongea tu, lakini ole wako nikute una UTI sugu. Mwingine pia akaja akasema kwamba nishajipata, nilikutafuta sana. Haya, hebu nipe namba yako hiyo, tujuane mai wangu.
Mwingine akaja akasema eti kajikazi chake, yaani hata ukiwa na mishi ya kusomba tofali tayari ushampata, sio? Mwingine pia akaja akasema anayemtaka huyo mwanaume sasa du, sijui jini au ni nini, maana sio Mwafrika kwanza, anavyoongea tu Kiswahili du. Mwingine pia akaja akasema na hichi kijigenge changu na kipaji cha ujasiri, mbona kama hapa Nicole natoboa. Heyo mwingine pia akaja akasema kwamba subiri utampata Shubamit, ndio nyie mnazeeka mnajikuta hamna watoto wala wanaume, kenge maji. Mwingine pia akaja akasema nampenda huyu dada sana, lakini anapenda kuvaa masharubati sana, mimi sipendi. Mwingine pia akaja akasema angalia usije ukampata mwenye kauli mbaya na chafu baada ya kuomba Mungu akujalie mume bora unataka au hivyo unavyotaka wewe, ngoja tuone. Sasa kwamba jamani, mbona hamueleweki? NICOLE kasema kwamba mweusi kama mimi, alafu ana kijikazi chake fulani hivi, alafu anamudu vizuri. Mwingine pia akaja akasema ikitokea wanawake wanatoweka ghafla, sijui wanaume weupe mtawaambia nini wanaume weusi? Huyu akaja akasema kwamba akija olewa kuna mabinti wako nyuma yake, seriously watakuwa na familia. Mwingine pia akaja akasema kwamba na kijikazi changu cha kuzibua vyoo nitampata Nicole. Mwingine akaja akasema hapo kwenye mweusi mbona kama bongo kakosa, maana vijana wa Dar es Salaam wote wanatumia mkorogo, wamekuwa vijana wa hovyo sana siku hizi. Mwingine pia akaja akasema kwamba hapo sasa nafaa mimi. Mwingine pia akaja akasema kwamba kwa hiyo saa hizi mnataka weusi, kuweni na kauli moja basi, mnatuchanganya sasa na mfumo mnaotumia. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.